Leo ni Januari 24. Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Francisco wa Sales, askofu na mwalimu wa kanisa. Francisco alizaliwa katika familia ya watoto 13 katika mji wa Sales nchini Ufaransa tarehe 21 mwezi wa 8 mwaka 1567. Yeye alikuwa mtoto wa kwanza katika familia hiyo. Wazazi wake walikuwa matajiri na waliishi maisha ya kifahari. Lakini Mungu alimvuta Francisco rohoni mwake hata akaweza kuacha dunia, akaingia katika ukasisi. Alikuwa na kipaji cha kunena vema na aliwaka moto wa Roho Mtakatifu rohoni mwake. Kwa kutumia kipawa hicho alifaulu kuwaongoa Waprotestanti 70,000 na kuingia dini ya Kikatoliki. Alikuwa mpole sana, kwa sababu hiyo aliweza siku zote kushinda hasira yake. Aliweza kuvumilia matukano ya watu bila kujibu chochote. Akiwa na umri wa miaka 25 alipata shahada ya uzamivu kule Padua, lakini aliachilia fani yake na kuitikia wito wa upadre, ingawa baba yake alipinga sana maamuzi yake. Alifanikiwa kuwarudisha waasi wengi wa dini katika imani Katoliki. Kwa mafundisho yake yenye ushawishi mkubwa, alifanya kazi hii. Makanisa ambayo hapo awali yalikuwa yamefungwa kwa kukosekana kwa waumini yalifunguliwa tena. Watu wengi walivutiwa na tabia yake ya upole, ukarimu, unyenyekevu, uvumilivu na huruma. Tabia yake njema na takatifu na bidii yake katika kuokoa roho za watu vilipelekea baadaye kuteuliwa askofu wa Geneva nchini Uswisi. Akiwa askofu alistawisha sana jimbo lake. Alipunguza chakula alichokula, alivaa mavazi ya kawaida ili awasaidie maskini na wahitaji. Alianzisha shirika la masista wa maonano. Aliandika vitabu vingi sana vya kiroho vinavyoeleza jinsi ya kujiendeleza katika utakatifu. Kauli mbiu yake ilikuwa ni kufanya kila kitu kwa wema na upole. Alihubiri mahali pengi na alikwenda mahali popote alipotaka. Aliungamisha, aliandaa katekisimu rahisi kwa ajili ya kufundisha sakramenti za msingi. Alihubiri kwa ufupi lakini kwa namna inayogusa watu wengi, akisema kuwa kadiri unavyohubiri kwa kirefu, kadiri hiyo watu huelewa mambo machache. Ili kuhubiri vizuri unahitaji tu kuwapenda wale unaowahubiria. Francisco alikemea maovu na kuwashauri watu waache kutenda maovu. Kijana mmoja mwenye tabia mbaya ya uasherati alipoletwa kwake ili amuonye kijana huyo, hakumsikiliza kabisa. Francisco alimwambia kwamba atakufa vibaya. Yule kijana akafa katika mapigano bila kutubu, na mwili wake haukuzikwa bali mbwa mwitu waliula. Watu walipoona hayo walimlaumu Francisco kwa sababu hakumkemea kwa ukali kijana huyo aliyekuwa mdhambi. Lakini Francisco alijibu akisema, amefanya kazi miaka 22 ili afaulu kujipatia fadhila ya upole. Hayuko tayari kupoteza fadhila hiyo kwa hasira ya mara moja. Angefanya hivyo, angefanana na mtu anayejaribu kumwokoa mwenzake asizame majini, wakati yeye mwenyewe hajui kuogelea.
Mtakatifu Francisco alifariki dunia huko Lyon nchini Ufaransa tarehe 28 Disemba mwaka 1622. Alitajwa mwenye heri tarehe 8 Januari mwaka 1662 na Papa Alexander wa saba, na alitangazwa mtakatifu na papa huyo huyo tarehe 16 Novemba mwaka 1877. Alitangazwa kuwa mwalimu wa kanisa na msimamizi wa waandishi wote na Papa Pio wa tisa tarehe 26 Januari mwaka 1923. Huyu ni msimamizi wa waandishi wote kwa sababu Mtakatifu Francisco wa Sales aliandika vitabu vingi vya kiroho wakati alipokuwa akiwafundisha Wakalvinisti. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 24. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Francisco wa Sales, askofu na mwalimu wa kanisa. Mtakatifu Francisco wa Sales, askofu na mwalimu wa kanisa, utuombee.